Munasema tujenge hii shule ama mnasemaje watu wa Tena? Niwajengee hii shule? Basi munipatie nafasi sasa, mimi nitaungana na huyu mjumbe wenu. I am going to build this school for you, kwa sababu watoto wa Nairobi wengi bado wanahangaika, hawana mahali ya kusoma. And it is our responsibility as parents and as a government to make sure that all our children can go to school, there are teachers and there are enough classrooms for our children to be taught. Tunaelewana jameni? Mimi nimezunguka sehemu nyingi hapa Nairobi na nimeona matatizo makubwa especially ya masomo. Mimi nataka nimshukuru gavana wetu Bwana Sakaja kwa sababu leo watoto 300,000 Nairobi wanakula chakula shuleni. Mimi nataka niwaambie wewe Sakaja, songa mbele. Wachana na wale watu wanatuambia mambo ya chapati. Hata chapati watoto wapate shuleni ni sawa. Kwani watoto wakikula chapati shuleni iko makosa? Wasituletee hawa watu wakwende kabisa. Wacha watoto wakule chapati shuleni. Sawa bwana gavana? So mimi wacha niseme hivi. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Embakasi kwa sababu hapa mumeteseka sana na maji taka na mambo ya sewage. Na ndio sababu leo nimekuja kuanzisha 700 million program ya kujenga sewage line 74 kilometers na kujenga mfereji ya maji 260 kilometers ndio tuweze kuondoa sewage na tuwapatie maji masafi. Mimi niliwaahidi watu wa Nairobi ya kwamba tutawaongezea maji. I have completed in the last 2 years ile Nairobi Northern Collector Tunnel inayotoa maji kutoka Murang'a sasa imekuwa tayari. Tumejenga mfereji mkubwa kutoka kule Kiambu, imekuja Kasarani, imeenda mpaka Embakasi na imepita mpaka Kitengela ya kubeba maji mingi, na hiyo maji sasa ndio itafika hapa kwenu because we have started the program today ya kuconnect more homes. At least 300,000 homes will be connected to water under the program we have launched today, and it is going to be complete by the end of this year. Tunaelewana watu wa Tena na Embakasi? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu